Ndugu mwandishi, naitwa Onesphorus Barambirwa, ni mjiolojia kutoka Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania, ama inaitwa Geological Survey of Tanzania GST. GST inafanya kazi nyingi za kitafiti. Mojawapo ya kazi hizo ni kazi za consultants, ushauri elekezi. Inafanya kwa njia ya kijiolojia, njia ya jiokemia, njia ya kijiofizikia. Na njia ya kijiofizikia mara nyingi tunafanya njia ya usumaku wa dunia ambao ni magnetic survey, tunafanya njia ya umeme ambao ni induced polarization and electrical resistivity tomography, lakini pia tunafanya EM, lakini pia kuna njia nyingi na vifaa hivi vinapatikana pale ofisini kwetu. Kwa hiyo hapa tulikuja kufanya kazi ya mteja, alikuwa anatafuta utafiti wa kopa. Mojawapo mimi niko kwenye kitengo cha jiofizikia na nitawaelekeza jinsi njia ya ground magnetic survey inayofanyika. Kazi kubwa ya magnetic survey inatumika kuonyesha mipasuko. Kama unavyojua madini yanaingia kwenye mipasuko, mipasuko ambayo tunaita structure. Madini yana tabia ya kuingia humo. Ili uweze kujua njia nzuri ya kutueleza hiyo mipasuko inaelekea uelekeo gani, aidha hiyo mipasuko ni aina gani, tunatumia njia ya usumaku, ground magnetic survey. Hiyo njia ya usumaku unaweza ukatumia kwa njia ya ndege, ukafly kwa njia ya ndege, ama ukatumia kwa njia ya kutembea juu ya ardhi ambayo inaitwa ground magnetic survey, ambayo ndo njia nzuri ya kumap structure. Kwenye lithology tunaweza kutumia njia nyingine inaitwa radiometric, lakini njia nzuri ni magnetic survey ambayo ni njia the best technique kwenye kumap structure. Ili ufanye inabidi huwe na mashine angalau tatu. Moja unaweka kama base station kama unavyoona, hiyo ni base station ambayo inatumika kutuonyesha kama kuna kuwepo na changes za magnetic susceptibility kwa siku hiyo. Unaweza kukuta kuna magnetic storm kwa siku hiyo. Kwa hiyo hii inatumika ili kuweza kudirect kwamba siku hiyo kulikuwepo na inconvenience katika data zako. Kwa hiyo tunatumia hiyo na hiyo inakuwa fixed throughout of the survey. Kama unafanya survey kwa siku 4, siku 5, kila siku itakuwa inakaa hapo sehemu moja, inaitwa base station. Lakini pia ndugu mwandishi, tuna rover. Hiyo anaivaa, anakuwa anatembea juu ya profile lines ambazo tutakuwa tumeziandaa kwa kutumia GPS. Kwa hiyo mimi nakuwa natembea, mwenyewe anakuwa nyuma yangu ananifuata. Nikishamaliza tuna download data na nitakuonyesha mfano wa data ambazo tunazipata kutokana na utafiti wa ground magnetic survey. Yeah, kama nilivyokuambia mwanzoni kuhusu aim au objective ya kufanya ground magnetic survey ni kutuonyesha mipasuko ambayo madini yanaweza ya kuingia, ambayo mipasuko, tuna mipasuko mikubwa ambayo tunaita major structure, original structure, lakini tuna mipasuko midogo midogo ambayo inaitwa minor structures, ambayo mara nyingi hiyo mipasuko midogo midogo ina act kama conduits ambayo hizo mineralization ambayo mfano hapa tunatafuta copper inaweza crystallize katika hiyo mipasuko. Kama nilivyokuambia, hii ni mojawapo ya output ya kufanya ground magnetic survey. Kama nilivyokuambia, tulikuwa tunatembea kwenye hii mistari hii hapa ambayo ilikuwa north south. Tuliplan mwanzoni kulingana na regional structure zilizokuwa, tukaplani north south. Lakini kwa sasa hivi baada ya kutumia software inaitwa Oasis Montage, hizi data ni download kwa kutumia software inaitwa Gemlink, nikafanya down collection kwa kutumia software inaitwa hiyo hiyo Gemlink, then nikazi process kwa kuondoa noise. Najua hii njia haitaki kuwa na sehemu ambayo ina vyuma, ina electric poles hizi, kwa sababu ni njia ya usumaku, vitu vyovyote vya chuma naweza kuonyesha kwamba ni anomaly, kumbe zinakuwa ni false anomaly. Kwa hiyo baadaye kuondoa hizo noise, unaweza ukaiona mwenyewe ndugu mwandishi kwamba unaweza ukaona kwamba kuna mipasuko ambayo inatoka upande wa north east south west, lakini pia kuna structure nyingine zinatoka north east south west ya eneo letu la utafiti. Kwa hiyo kwa eneo hili ambalo tunafanya utafiti wa kopa inaweza kutuonyesha kwamba kuna structure pattern za aina mbili ambao north east, north east south west na north west south east ya ile eneo. Na maana hii njia ndo watu wa IP au electrical survey watatumia hizi data kuplan kwamba njia za umeme zitapita wapi katika maeneo hayo. Lakini pia watu wa geology watatumia ramani waweke data zao za assay data ili kuangalia hizo structure ziko mineralized au haziko mineralized.
Hizi njia za kijiofizikia haziwezi kukwambia kwamba hii structure au lithology iko mineralized au haiko mineralized mpaka watu wa geology na geochem hawa watu wakafanya drilling au trench au pitting ndio wanaweza waka confirm kwamba bana, huu mpasuko ambao unaenda huu ndio una control mineralization katika eneo letu la Kasi. Asante sana.